Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Naam, kuna habari ambayo tuliangazia hapo nyuma ambayo ilikuwa ni ya jamaa ambaye alikuwa anaitwa Zakaria ama Samuel ambaye ni marehemu hivi sasa pande za Takaungu, ambao kulikuwa na fujo nyingi sana kutokuelewana baina ya Aisha Jumwa na wazazi wa kijana huyo na pia viongozi wa Kiislamu. Manake alivyoaga basi ilibidi akaweze kuzikwa mara moja, lakini Aisha Jumwa naye akaingilia kati akasema kuwa hakuzikwa kwa njia sawa. Pia wazazi wake nao akasema ya kuwa basi mtu huyo hakuwa hawakuwahi muona, na ilikuwa sheria wanasema wanataka kumuona kwanza ndio akaweze kwenda kuzikwa. Naam, basi hivi sasa koti imetoa oda ya kuwa mwili huo ukaweze kufukuliwa, na baada ya kufukuliwa basi ukaweze kuwekwa hospitali ya Kilifi, ambao hiyo ndo kitendo kilifanyika. Alifukuliwa tarehe 24 na akapelekwa hospitali ambayo ni hospitali ya Kilifi, ambao hivi sasa basi viongozi wa Kiislamu wanasubiri oda kutoka kwa koti kama watasemaje kufikia sasa, na wenyewe wanasema ya kuwa basi walikuwa wanataka haki itendeke. Kama mtu yao alikuwa Muislamu basi itakuwa ni njia sawa vile alivyozikwa, na kama hakuwa Muislamu basi ikiweze kufuatwa njia ile ya sawa. Na pia wanasema ya kuwa basi wazazi wake walikuwa wanasema ya kuwa hawakuwahi muona mtoto wao vile alivyozikwa, ndio kulalamika walikuwa wanalalamika. Na pia Aisha Jumwa naye pia alikuwa na defend wazazi kusema ya kuwa wazazi basi walidhulumiwa na yule alikuwa ni mtoto wao. Naam, ni story ambayo ni ndefu sana, lakini video yake niliweka hapo nyuma, ambao kijana huyo mwenyewe aliuliwa baada ya kudunga kisu mzee mmoja. Mnaweka ka story kake kafupi hapo mbele ukaweze kuelewa zaidi, lakini ukitaka kuna story hapo nyuma niliweka, unaweza kwenda kuitizama kwa video zangu hapo nyuma nyuma. Na jambo la kushangaza basi ilikuwa inasemekana mwili ulivyofukuliwa basi ulikuwa bado haujaoza. Naam, hilo ni jambo la kushtua ambao viongozi wa Kiislamu walikuwa wanasema, mama walikuwa wanaliongelea walivyokuwa wamefanya kikao pande za Takaungu. Naam, hizi hapa video make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza kutizama basi nakuomba uweze kuweka mawazo yako ama comment yako pale chini kwa comment section kuhusiana na swala hili lote lilivyofanyika mpaka hivi sasa kwenye limefikia. Maanake ni mambo ya koti hivi sasa, mwili kufukuliwa, mambo mengi tu ambayo sasa tunaona ni ya kushtua ambayo yanafanyika pande za Kilifi. Tafadhali nakuomba ukaweze kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Jamani, si dunia ina mambo. Msiseme ni stori za jaba, leo mimi sijachonga. Ilikuwa juzi Jumanne. Jumanne. Kuna kijana fulani huku mtaani huwa yuuza mayai. Yule kijana inasemekana hana akili nzuri vile. Hiyo siku akatoka msikitini na mzee fulani, ambapo huyo mzee ni mganga wa majini, oh, waganga wa Pemba Pemba, kitu kama hiyo. Wakatoka akakuja na yule mzee mpaka kwake nyumbani. Akamwaga mzee akamwambia, mimi naenda kule kwetu narudi. Huyo kijana alofanya hayo mambo, nasikia ni babake huyo kijana ni brother ya Aisha Jumwa. Akamwambia naenda kule kwetu naja. Kumbe yule kijana alipoondoka yeye alienda akaenda chukua kisu. Sasa akaja pale nyumbani. Yule mzee kulikuwa na baba mdogo mwingine hapo hivyo kama miaka 14, 15 hapo. Sasa yule kijana bana kufika akampata yule mzee hapo nyumbani. Sababu mzee ni mtu mwenye anamjua, mzee hakuwaza sana na hakuwa na issue. Sasa huyo baba mdogo mwingine naye huyo kijana mdogo alikuwa tu maeneo. Sasa yule kijana akatoa tayari kisu akamchoma ule mzee visu vya tumbo. Kumchoma visu vya tumbo akaona hapana, haitoshi. Akachukua jiwe akapiga hichi kichwa hichi kikapasuka, ni kaka kama chapati hivi, ni kama kinkanyagwa na gari. Ubongo wote kamwagika chini. Akaanza kula ule ubongo. Guys, it's not a jaba story, ni kitu niliona. Ebu if uko na connection na mtu yote wa Takaungu, Kilifi Takaungu, mpigie simu confirm. Akakula ule ubongo, sijui aliona maybe ubongo umpei appetite, akachukua kisu akararua tumbo, akaanza kukata matumbo akiatia kwenye sahani.
Yuala tu matumbo, yuala matumbo. Akaona haitoshi, akamtomba kabisa huyo mzee. Kumtomba kabisa, akamtomba akamwingia huko nyuma. Yaani sisi twaitwa tuwapate hiyo taarifa sasa, sababu huyo kijana alirekodi kila kitu, ndio kijana akaanza kupiga nduru, baba mdogo alikuwa anajificha, ndo akapiga na ule boy basi, hata hakukimbia, hakuenda popote, alikaa chini. Hata watu, mimi mwenyewe ninafika hapa na mara sababu si mbali na hapa kazi kwangu ni karibu, nafika hapa napata bado yuala. Ndugu zangu, nilikaa siku 3 sijala, mpaka hata jana ndo ninakula, yani cheki na kunywa maziwa tu, yaani kile kitu light, kwa sababu nikiimagine venye yule mtu alikuwa ameweka hayo matumbo kwenye sahani, matumbo ya binadamu mabichi kwenye sahani, siamini. Askari wamefika wanampiga, haongei, halalamiki, haguni, halii, anyamaza nzi, yakoroma kama paka. Askari wamemfunga pingu, akipata nafasi wabingilika tayari washika ile sahani yake aendelea kula. Haya, huyo mzee wa watu tukamzika na hiyo siku, kesho yake naye huyo kijana naye akafa hivi, naye tumzika hivi. Kwani hizi movie zinakuwa real? Sababu mimi ndo niliona zombie juzi, niliona zombie wallahi, tena niliona zombie live. Kwa hiyo guys, watu wenye unakaa nao ama mtaa wenye uko surrounded nao, akishwali omba tu Mungu. Ukiona uko normal na ukiona wenye unakaa karibu nao wote ni wako normal, si ma 45, si ma vampire, ma zombie, omba Mungu. Sasa huyo akili zake kabisa, come to think of this, umeua mtu, umemfaka, umekula ubongo, umekula matumbo. Dunia ina mengi.
My name is Suleiman Omar Kilimo, and this is a press briefing, date Friday, 25th July 2025, from Takaungu Muslim Community Leadership. Subject, exhumation of the late Zakaria Charo Kirau, compliance with the court order and way forward. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, all praise is due to Allah, Lord of the worlds, and peace and blessing be upon his final messenger, Muhammad. For immediate release. Yesterday, Thursday, 24th July 2025, the body of the late Zakaria Charo Kirau, formerly Samuel Charo Kirau, was exhumed from the Takaungu Muslim Cemetery pursuant to the ruling issued by Lady Justice M. Thande of Malindi High Court in HCCA/E034/2025 on Friday, 11th July 2025. We thank the Takaungu Muslim community. We wish to confirm the following. Sorry, we, the Takaungu Muslim community, wish to confirm the following. 1. Compliance with court orders. As paragraph 28(2) of the ruling, quoting, the remains of the deceased Samuel Charo Kirau shall, within 14 days of this order, be exhumed and taken to Kilifi County Referral Hospital mortuary for preservation, pending determination of the burial dispute by a court of competent jurisdiction. Accordingly, in full respect of the rule of law, the body was exhumed peacefully and without obstruction from the Muslim community. We had earlier advised all faithful not to interfere with or disrupt the court-ordered process. 2. Remarkable observation at exhumation. It was observed by those present that the body of Zakaria was intact and undecomposed, despite having been buried for over 2 months. This occurrence has left many of us deeply moved and spiritually reflective. While we do not wish to speculate beyond reason, in our tradition and belief, we state such a state often signifies divine mercy and an indication of Allah's favor. 3. Status of the case, burial still undecided. We remind the public and all media houses that yesterday's exhumation is not the final stage of this matter. The High Court clearly ruled that the question of Zakaria's religious identity and therefore the rightful burial rights is to be determined in a future case before a competent court. The question whether the deceased had converted to Islam or not will be determined in proceeding before such court. The This is from paragraph 27 HCCA stroke E 034 stroke 2025. Therefore, the body has now been placed in Kilifi County Referral Hospital mortuary for preservation as per the court's direction and not for immediate reburial. Our continued commitment, that is for our continued commitment as the Muslim community, we continue to stand firm in upholding the dignity of the deceased, respecting the law, seeking peaceful and just determination of the matter. We reaffirm our position that Zacharia reverted to Islam in 2023 and was buried in line with Islamic rites. We now await the judicial process that will conclusively determine this matter in accordance with the law and truth. 5. Final appeal. We urge all parties to remain calm, avoid provocation, and allow the legal process to unfold with integrity. The dignity of the dead must never be politicized or handled with hostility. We are grateful to the community for their discipline and patience today, and we pray Allah grants Zacharia and all Muslim peace, forgiveness, and honored place in the hereafter. We call upon all to maintain peace, peace, and only peace.
Jina naitwa Muhammad Abdul Latif, nitasoma press kwa Kiswahili. Taarifa kwa vyombo vya habari. Tarehe Ijumaa, tarehe 25 Julai 2025, kutoka kwa uongozi wa Jumuiya ya Kiislamu ya Takaungu. Mada: kufukuliwa kwa marehemu Zacharia Charo Kirau, utekelezaji wa amri ya mahakama na hatua ifuatayo. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sifa zote njema ni za Mwenyezi Mungu, Mola mlezi wa walimwengu wote, na rehema na amani kumshukie mtume wetu wa mwisho. Taarifa kwa umma. Jana Alhamis tarehe 24 Julai 2025, mwili wa marehemu Zacharia Charo Kirau, awali alijulikana kama Samuel Charo Kirau, ulifukuliwa kutoka kwa makaburi ya Waislamu Takaungu kufuatia hukumu iliyotolewa na Mheshimiwa Jaji M. Sande na Mahakama Kuu ya Malindi katika kesi HCCA stroke stroke E034 2025 mnamo Ijumaa tarehe 11 Julai 2025. Sisi Jumuiya ya Waislamu wa Takaungu tungependa kuthibitisha yafuatayo. Moja, utekelezaji wa amri ya mahakama kama ilivyoelekezwa katika aya 28 ibara ya pili ya hukumu. Mwili wa marehemu Samuel Charo Kirau utafukuliwa ndani ya siku 14 kutoka tarehe ya amri hii na kupelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi kwa ajili ya kuhifadhiwa hadi pale mzozo wa mazishi utakapotatuliwa na mahakama yenye mamlaka. Kwa hiyo, kwa kuheshimu sheria, mwili umefukuliwa na amani na bila pingamizi yoyote kutoka kwa jamii ya Waislamu. Tulikuwa tumewaeleza waumini wetu mapema kuwa wasizushe wala kusumbua utekelezaji wa agizo la mahakama. Pili, tukio la kushangaza wakati wa kufukua. Walioshuhudia tukio hilo walieleza kuwa mwili wa Zacharia ulikuwa bado mzima, haujaharibika licha ya kuwa umezikwa kwa zaidi ya miezi miwili. Tukio hili limegusa sana nafsi zetu, limetufanya tutafakari kiroho na kwa kina. Ingawa hatutaki kutoa hitimisho la haraka katika mila na imani yetu, hali kama hii mara nyingi huchukuliwa kuwa ni rehma ya Mwenyezi Mungu na ishara ya fadhila kutoka kwake. Tatu, hali ya kesi, mazishi bado hayajaamuliwa. Tunawakumbusha wananchi na vyombo vya habari kuwa kufukuliwa kwa mwili jana sio hitimisho la suala hili. Mahakama Kuu iliamua bayana kuwa swala bado lipo, swala la iwapo Zacharia alikuwa Muislamu au la.
Hivyo ni aina gani ya mazishi yanayofaa litaamuliwa baadaye na mahakama nyingine yenye mamlaka. Swala la iwepo marehemu alikuwa Muislamu au la litaamuliwa wakati wa mashauri yatakayowasilishwa mbele ya mahakama husika. Hii ni ibara ya aya ya 27 HCCA/E034 2025. Kwa hivyo mwili umehifadhiwa kwa sasa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kilifi kama ilivyoelekezwa na mahakama na sio kwa ajili ya kuzikwa mara moja. Nne, dhamira yetu inaendelea. Kama jamii ya Waislamu tunaendelea kusimama imara katika moja, kutekeleza heshima marehemu; mbili, kuheshimu sheria; tatu, na kutafuta suluhu ya haki na njia ya amani. Tunasisitiza msimamo wetu kuwa Zacharia alisilimu mwaka 2023 na alizikwa kufuata masharti ya dini ya Kiislamu. Sasa tunasubiri mchakato wa kimahakama ambao utaamua suala hili kwa mujibu wa sheria na ukweli. Wito wa mwisho, hiyo ni tano. Tunaomba wahusika wote kubaki watulivu, kuepuka uchochezi na kuruhusu mchakato wa kisheria kuendelea kwa heshima. Heshima marehemu kamwe haifai kufanywa uwanja wa siasa wala kushughulikiwa kwa chuki. Narudia, heshima ya marehemu kamwe haifai kufanywa uwanja wa siasa wala kushughulikiwa kwa chuki. Tunashukuru waumini na jamii kwa nidhamu na subra zao jana. Tunaendelea kumwombea Zacharia na Waislamu wote msamaha, rehma na makazi mema peponi kwa Mola wetu mwingi wa rehma. Tunawasihi kuweka amani, amani, amani. Vipatanishi ni amri ya koti kesi nambari HAA 2035, hii ni uamuzi wa kesi nambari SCAA/034 2025. Asante.
Sasa hizi press briefing zote ziko hapa, tutawapatia wanahabari pamoja na hiyo court ruling iliyoko, court ruling pamoja na court order. Ikiwa kuna maswali yoyote, kama tulivyotangulia kusema, tujaribu masala yasiingie katika mambo ambayo yako mbele ya koti.
Lewa imetokana na tafsiri ya lawyer wenu ama imetokana na tafsiri ya nyinyi?
Hii press statement tuliyotengeza